E bwana, hii ni moja kati ya sehemu ambazo tumekuwa tukikusogezea habari nyeti kabisa ambazo huwezi ukazipata sehemu zingine mara kwa mara, na right now bwana, tumekuja na big heavyweight news ambayo of course imeweza ku erupt, naweza nikasema, kwenye mitandao ya kijamii, na of course imeweza kushtua watu wengi kwa sababu imewagusa macelebrity wawili ambao of course wamekuwa katika relationship, naweza nikasema, kwa kipindi cha muda mrefu sana, lakini katika uhusiano wao bwana umekuwa ukisababisha ugomvi mwingi sana kuweza kutokea kwa namna moja nyingine. So well and good bwana, hawa macelebrity wawili bwana ni well known na ni popular kabisa kutoka kipande cha 255 lakini pia na 257 pale nikizungumzia South Africa, ambapo of course wamezidi kuwa popular zaidi haswa Afrika kutokana na vitu ambavyo wamekuwa wakivifanya katika career zao. Nikianza na Zuchu ambaye anatokea hapa 255, amekuwa akifanya vizuri sana katika engo ya music na amezidi ku blow up siku hadi siku na kuzidi kwenda crazy au kwenda viral kutokana na vitu ambavyo amekuwa anavifanya kwenye mziki wake kadri siku ambavyo zinakuzidi kwenda. Tunaona creativity anayoifanya, lakini pia kwenye performance kubwa ambazo anakuwa anapata chance kuweza kuperform au platform kubwa ambazo anapata chance kuperform, basi huwa ana kill it na kufanya vitu vinakuwa amazing kwa namna moja nyingine. So habari nyingine na rise up kipande cha kwa Madiba kule, naweza nikasema, au Johannesburg, ambako kule hatutoacha kumsema moja kati ya macelebrity wakubwa wanaofanya vizuri, na huyu si mwingine bali ni Zari the Boss Lady. Amekuwa akionyesha ukubwa wake na uzoefu wake mkubwa sana katika engo ya masuala ya biashara, lakini pia upromoter, kwa sababu tumeona yuko ni brand ambassador wa vitu vingi tofauti tofauti, akiwepo right now ni wa simu ambayo inaitwa Samsung Ultra au sio bana 24, lakini pia ana brand bidhaa zingine kama Alban, masuala ya mijengo, real estate na vitu kama hizo. So hivyo vyote vimezidi kumfanya endelee kuokota maokoto mengi sana na kuendelea kuishi lifestyle ambayo imekuwa ni expensive kwa namna moja nyingine. So sifa kuu ya Zari the Boss Lady bwana ni mtu ambaye anapenda mazoezi sana, na leo kuna video ambayo imeweza ku rise up mshtuko mkubwa sana kwa watu kutokana na kwamba Zari the Boss Lady kipindi yuko kwenye session gym yake nyumbani kwake bwana ameweza kuzua mgogoro mkubwa sana baada ya kuanza kutupiana maneno makali zaidi na mwanadada ambaye of course wameweza kushare mtu mmoja katika relationship ya kimapenzi, na huyu ni Diamond Platnumz, na huyu mwanadada si mwingine bali ni Zuchu kutoka hapa 255. So katika session yake ya kufanya mazoezi, baada tu ya kuweza kufinish up kufanya mazoezi bwana, alijikuta kwamba ni mtu ambaye ameanza kumuongelea direct Zuchu, kitu ambacho of course kimeweza ku rise up vurugu kubwa sana la kutupiana maneno kwenye mitandao ya kijamii na kuweza kuwashangaza pia idadi kubwa ya watu na kuweza kuona kwamba hawa bwana wamekuwa wakiingia kwenye quarrels so many times na ugomvi wao umekuwa ukirise up mara nyingi, mara kadha wa kadha naweza nikasema, na umekuwa ukisuluhishwa sometimes, lakini unarejea tena. So what the reason ambayo ipo behind the scene ya hawa kuendelea kugombana so many times? So kuna kitu inaonekana wameshawahi kufanyiana au kuna kitu ambacho kipo behind the scene ambacho hichi ndicho kinaleta jeuri ya ugomvi huu kuzidi kuendelea siku hadi siku. So hichi kitu kimeweza kumfanya pia hata Zuchu kuweza kuwasha moto zaidi, na Zuchu bwana hajaishia hapo tu, ameweza kujirekodi katika upande wake wa Snapchat ambako mara nyingi huwa anapenda sana kuweza kuelezea maisha yake, naweza nikasema, na kuyaweka public kwa namna moja nyingine kupitia kipande cha Snapchat, na akiwa katika moja kati ya maduka makubwa sana ambayo of course yamekuwa akisell out nguo, akaweza kununua baadhi ya kodi na outfit na kuweza kurudi nyumbani kwake ambako huko bwana ameweza kuwa na chumba special ambacho hicho mara nyingi wanawekea kodi zake. So akiwa hapo bwana ameweza kujikuta amekutana na ile video ambayo Zari the Boss Lady ameweza kumwongelea katika namna ambayo imekuwa ni mbaya zaidi, akiweza kumtukana yeye. Alichokifanya imekuwa ni gumzo sana kwa watu wengi na kuona kwamba reaction ya Zuchu imekuwa ni extraordinary na ile ambayo Zari the Boss Lady aliweza kuifanya. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe au YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So hii ni gumzo sana baada ya Zuchu bwana kuanza kuongea maneno mengi sana of course ambayo ni mabaya, ambayo direct bwana tukiyazungumza hapa huenda akazua pia interruption kubwa sana, lakini asilimia kubwa bwana ameweza kumchana sana kwamba Zari the Boss Lady bwana ni mwanamke ambaye of course hajiheshimu kwa namna moja nyingine, kutokana na kwamba cha kwanza anapenda watoto ambao wana umri mdogo au vijana ambao wana umri mdogo ambao ameweza kuwazidi umri. Hiyo ameweza kuionyesha pia kipindi ambacho yuko na Diamond Platnumz, tunaona still Diamond Platnumz ana umri mdogo ambaye Zuchu bwana akiuangalia kabisa anaona kabisa dhahiri shairi bwana Diamond Platnumz kama vile kwa tafsiri ya Chap ni kama alikuwa analelewa na Zari the Boss Lady, lakini bado tena tumeona mpenzi wake mpya ambaye yuko nao right now Zari the Boss Lady ambaye anaitwa Shakib, bado tena ni kijana ambaye ana umri mdogo compared na Zari the Boss Lady. So hii ni point ambayo Zuchu aliweza kwenda nayo, lakini hakuishia hapo hapo, akaweza kumchana pia na maneno ambayo ni harsh sana, akiweza kumchana na kuweza kumwekea kidole cha alama katikati ambacho hichi kwenye lugha zetu bwana huwa mara nyingi tunakidedicate kwamba ni tusi ambalo of course ameweza kulipeleka moja kwa moja kwa Zari the Boss Lady baada tu ya kuweza kuona maneno mazito ambayo Zari the Boss Lady aliweza kumzushia. So huu ugomvi bwana una impact kubwa sana, na of course katika industry sometimes unakuwa na impact positive, lakini pia una impact negative. Naweza nikasema katika upande ambao una impact positive ni ule kwamba wanazidi kukaa midomoni kwa watu. So kadri wanavyozidi kukaa midomoni kwa watu, kuna watu wengine ambao wataweza kuwa follow, lakini pia kuna wengine pia wanaweza kuwa unfollow kutokana na vitu ambavyo wanakuwa wanavizungumza, kwa sababu kuna mtu ambaye ameifuata value yako ile ambayo unakuwa unaideliver. So pindi ambapo anaona unaenda kinyume na kile kitu alichokuwa anakitaka, basi ataweza kukuunfollow, lakini pia idadi kubwa ya watu nyingine itaweza kuongezeka kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu utakuwa active kwa muda huo na utakuwa na trend kutokana na kiki ambayo inaendelea kama hiyo. So and guess what, katika upande ambako ni wa negative, obviously bwana, hii inasababisha kwamba wote wataweza kushushiana brandi kwa kuweza kufunguliana siri ambazo zimekuwa ni za ndani sana, kwa sababu tumeona kama Zuchu ameweza kufunguka kwamba Zari the Boss Lady anapenda watoto wadogo, na kitu ambacho kimekuwa kikimuudhi sana Zari the Boss Lady pindi ambapo anakutana na maneno kama hayo ambayo of course yamekuwa akizua gumzo sana kwa upande wake, na yamekuwa akimfanya pia kufeel sometimes kama ni underdog, kujikuta kwamba anashindwa kuweza kufanya vitu vyake kwa uhuru, kwa sababu anaamini kwamba mapenzi bwana hayana dedication ya umri, ni kwamba tu mkiweza kupendana, mkiweza kulink up, basi mnaenda mkaanzisha maisha kwa namna moja nyingine na kuendelea kuishi lifestyle yenu kama yeye alivyofanya. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So well and good bwana, hii ni moja kati ya issues ambazo of course zimeweza ku rise up sana katika mitandao ya kijamii, lakini pia kuweza kuwafanya hawa ma celebrity waweze kucollide kwa asilimia kubwa sana au kuweza kugombana kwa asilimia kubwa sana kutokana na maneno ambayo amekuwa akirushiana katika mitandao ya kijamii, na of course dedication zake zimekuwa ziko straight up kuweza kuwa hit kwa namna moja nyingine, lakini kwa Diamond Platnumz hajaweza kufurahishwa na vitu kama hizi ambazo zinakuwa zinatokea, kwa sababu direct naye anakuwa anahusishwa kwa namna moja au nyingine. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.